Luka 12:39 imeandikwa, lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi,
Amen. Ndio. Mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha,
angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
wala singaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Amen.
Amen. Kama mtu wa Mungu angalijua saa ambayo uharibifu waweza kutoka kwa mashetani kuja kwenye maisha yake, maana yake wizi tunaongelea hapa sio wizi wa vitu. Siongelei hapa wizi wa vitu, wizi wa kuiba sijui viti, meza, sio redio, TV, simu na nini, siongelee hiyo. Naongelea mwivi wa rohoni. Kama mtu wa Mungu angalijua namna falme inavyotenda kazi, kabla falme haijakushambulia huwa inatuma jemedari wake kuiba kitu. Shetani haji ila aibe na kuchinja pamoja na kuharibu. Hayo ndiyo maagizo ya Kristo. Shetani haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Ndio maana watu wengi wameshaibiwa kila kitu, ndani wamebaki ni watupu, hawana nguvu ya kuomba, hawana nguvu ya kukesha, hawana nguvu ya kufunga. Shetani akiiba ile nguvu anayotegemea utaitumia kufanya nayo vita, maana yake amefanikiwa kukushinda.